Mbele sikuwa naweza kama mtu anaweza fanya muda mrefu ndani ya mafungo na anaishi, yaani wala anarudie tena mtu kama mtu mzima. Hakika Mungu anaweza. Ninapojiangalia mimi gisi niko, mimi namwambiaka Yesu, Bwana Yesu, hakika wewe ni Bwana. Unitazame Kristo, utukuze jina lako. Mimi namwambiaka Kristo, maisha yangu ni ushuhuda. Unitazame ujitukuze, maana wewe ni Bwana, maana haulinganishwi, haufananishwi. Ninapojiona na gisi nilikuwa mahali nimetoka, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mpaka hivi Kristo anatupigania. Jusqu'aujourd'hui le Seigneur nous a secouru. Mpaka hivi anatupigania. Ebeneza, Ebenezer. Yesu ni Ebeneza. Yaani katika mafungo, hali ya mafungo, hakika niliona Bwana. Inakuwa kama vile uko naona Kristo, mko mnasema naye ana kwa ana. Kristo haiko mbali na wewe. Yaani ni kama vile unasulubisha mwili, unazika mwili, hauko naona tena hii mwili hii, haujioni tena, umekufa kabisa. Sasa roho yako inaishi. Na katika hali ya mafungo, kuomba, kutafuta uso wa Bwana, nikakuwa nasikia kabisa nakaribia mbingu tu. Nakumbuka mchungaji mmoja katika nchi ya Rwanda akaniambia, Mama Mireille, maraba mbinguni utafika na migulu. Nikasema papa pasteur, Pasteur Jerome, papa pasteur, kama mbinguni kuko njia ya migulu nitaipita mpaka nifike, mpaka nipenye, kama kuko ile njia ya migulu. Yaani mafungo inakutia nguvu, mafungo inasafisha mwili wako, mafungo inakutakasa, mafungo ya kweli, hapana mafungo ya kawaida, hapana mafungo ya teori, lakini mafungo. Na mafungo haiko ya mzaa, haiko ya mzaa, maana pale pale napo shetani anapitiaka sana. Katika mafungo nilifanya kazi nyingi, hata kama mwili ulichakaa, mwili ulizoofika, lakini nilifanya kazi mingi. Kristo alifanya kazi mingi kupitia mimi katika mafungo. Kristo alifanya kazi mingi kupitia mimi.
Tumia karama yako ukafanye kazi ya Bwana wako kwa upendo. Tumia karama yako ukafanye kazi ya Bwana wako kwa upendo. Mungu ametupa ndugu karama mbalimbali, kila mtu amepewa karama yake. Tumia karama yako ukatende kazi ya Bwana wako kwa upendo. Amen. Ici, je suis en train d'arracher les feuilles, les herbes dans le champ. Si tu veux faire un travail du Seigneur, fais-le avec tout ton cœur. Ne regarde pas la chair, le corps. Parce que si tu commences à te regarder, tu ne vas pas faire ta mission comme il faut. Par exemple, si tu regardes tes ongles, tu ne peux pas toucher dans la terre parce que tes ongles vont se casser. Comment tu vas réaliser la mission? Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu.
Amen.
Tunafurahi kufika hapa Swima.
Hapa Makobola.
Ngalula.
Ngalula hapa ni Ngalula. Hapa Ngalula Kivovo.
Ene China Imitamba Mireille Nyamangyoku. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Leo siku ya posho. Kila siku ya posho ya pili and deuxième samedi, un samedi sur deux, tunakuwa na maombi, makesha. I like to garden.
Ndio video hizi nilizikamataka wakati niko katika mafunzo wala apprentissage.
It's good. It is
Roho Mtakatifu iko nanifundisha, na hata video ninazisema kwa masomo ya Roho Mtakatifu, kwa darasa la Roho Mtakatifu.
c'est ma joie, c'est mon espérance.
Mambo mengi nilikuwa ningali katika mambo zimoja zimoja za zamani, hali zimoja, lakini zilianza kuisha polepole.
C'est mon bonheur. Sans lui, je ne sais pas vivre. Je ne saurais pas.
Akanifundisha savoir etre, savoir faire, savoir vivre, namna ya kuishi, namna ya kujikamata, namna ya kukua.
C'est comme si on a un poisson. Le poisson, on l'enlève dans l'eau.
Hapa nilikuwa naambia mtoto ambaye alikuwa ananikamata picha ya kuwa siwezi weza kuishi bila Yesu.
Il ne sait pas vivre sans Dieu. Je ne sais pas vivre sans mon Seigneur Jésus-Christ, qui a donné toute sa vie.
Yaani nilikuwa nasikia niko mbinguni hata kama miguu na kimwili kiko duniani, lakini maisha yangu ilikuwa kabisa karibu na Yesu. Maombi ilinikaribisha sana, mafungo ilinikaribisha sana karibu na Yesu. Ikanitia nguvu ya kufundisha batoto neno la Mungu, kuomba. Tulikuwa tunalala mu makesha, tulikuwa tunaomba, batoto balijitoa, upendo ulikuwa wa ajabu, yaani tunda la Roho lilionekana sana sana. Hapa hivi tuko tunaimba neno ambalo liko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 5 pale. Tuko tunaimba, watoto walifunzwa neno la Mungu, watoto walimpenda Kristo. Maanake juhudi yenye nilikuwa nayo, bidii ya ajabu ya ajabu mukila kitu, mukila domain ya sikuwa natoka sana kunyumba pale kazi nilikuwa natumika, mengine yote nilikuwa tu kunyumba, niko naomba, natumika kazi ya lupango ya kanisa, kazi ya Mungu na kazi yangu ya serikali, lakini vyengine vya ma internet, vya ma email, vya manini, bile vyote sikukuwa. Yaani kufunga ni ya muhimu sana. Na adui ndio nilikuwa namsikia adui, nilikuwa nasikia kabisa sauti za adui sana, mashambulizi ya kiroho ilikuwa mingi mingi mingi, lakini nilikuwa tunapata ushindi. Kristo alikuwa anajitukuza tu. Yaani uzuri wa Yesu tuliuona.
On t'arrose, tu vois, un arbre qui porte des fruits, qu'est-ce qu'on fait?
Yaani mtu alikuwa anasikia saa vile kwanza mimi nilikuwa nasema sike ndakulaka tena hata chakula.
On enlève les mauvaises herbes, on arrose, on l'embellit, on coupe ce qui ne va pas pour que ça puisse encore porter plus de fruits.
Eske yaani nilikuwa nasikia niko mbinguni na ningali duniani wandugu. Yaani ilikuwa ajabu ajabu.
Mais attends, maman, tu vois, par exemple, quelqu'un est tombé sur une plante, il allait pousser, et ensuite il prend
Hata hivi Kristo angali ananisaidia, lakini ile kipindi iko na pia namkumbusha Bwana, kumbuka mahali nimetoka na wewe, kumbuka vitu nimepitia, kumbuka kazi nimefanya Papa, kumbuka sacrifice zenye nimefanya, kumbuka nilichekwa, kumbuka nilidharauliwa, nilionewa, walisema natafuta kuonesha nini, njo Mkristo gani ile.
son habit, il le déchire, il tient, il est en train de pousser, il arrose,
Mamoja wakasema ninagonjwa ukimwi, wengine wakasema mengi sana, lakini Yesu wangu alinitia nguvu, akanisaidia nikarealize ile mission, hata kama ningali mu mission ingine.
Vous l'avez regardé? C'est à sa prison, il met des pierres et ça commençait à pousser.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vyema kumpenda Mungu aliyetukomboa, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amina.
Voilà, ici c'est là où on dort quand on prie avec l'UCRM, un samedi sur deux. Et donc après prière, louange et adoration, eh ben, on se couche et on dort un peu en attendant. Le matin, on va encore reprier. Et on se couche pas sur notre lit en fait pour montrer qu'on peut se priver de confort et qu'on peut dormir à même le sol. Enfin, c'est pas vraiment à même le sol parce qu'il y a quand même
Je ferme sur mes pas, marche sous l'arche de ton amour pour moi. Tu es roi, à ta suite, bénis l'Éternel, mon âme. Bénis l'Éternel, mon âme. Écoutez ta voix, ne laissera toutes les montagnes. Bénis l'Éternel, oh mon âme. Sombre, sombre, je sais que tu es là. Porte, si les portes se ferment sur mes pas,
Nguvu ya maombi, ya mafungo, makesha na watoto jamaa, tulikuwa tunalala mule na gisi bunakucha busubuhi tena tunalamukia katika sifa na maabudu. Tunakia toka kama ni saa 4 siku ya posho, yaani siku ya tano tulikuwa tukilala maombi. Batoto bakichoka banachoka, banapumuzika, tunapumuzika, tunaamuka asubuhi tena tunamsifu Mokozi. Yaani ilikuwa maombi asubuhi, jioni, maana batoto hawezi kutoka bila kuomba, hakuna kutoka kulupango wala kuingia bila maombi.
Courage, ferme et fort, redoublez de courage, redoublez d'efforts, debout pour la bataille, partez, n'hésitez plus, pour que nul ne défaille. Regardez à Jésus, de l'armure invincible, revêtez-vous, le triomphe est possible, lutte à genoux.
Oui, le triomphe est possible pour ceux qui luttent à genoux. Ushindi unawezekana kwa wale wanaopiganisha kwa maombi, kwa mafungo. Hakika inawezekana. Tuombe bila kukoma. Jina la Bwana libarikiwe. Tunawapenda sana. Tuombe, tufunge, tukeshe, tusiogope, hatutakufa bali tutaishi. Tusiogope, Mungu ana uwezo wa kuturudishia afya yetu maradufu. Alimrudishia Ayubu vitu vyake vyote vyenye vilipoteaka. Mungu ana uwezo. Mungu, sijui niseme nini, sijui niseme nini. Mtume Paulo akasema tuseme nini basi? Tuseme nini basi juu ya Yesu? Tuseme nini basi juu ya Kristo? Anaweza yote. Anabadili giza kuwa nuru, anabadili mauti kuwa uzima, anabadili huzuni kuwa furaha, anafariji, ni mfariji wa ajabu. Shalom.